Habari hii inatokea mkoani Arusha, inahusiana na maboresho makubwa yaliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Arusha Airport. Kamati ya siasa ya Chama Cha Mapinduzi wilaya ya Arusha imepongeza mabadiliko makubwa yanayofanywa na serikali katika kuboresha uwanja wa ndege wa Arusha Airport uliopo Kisongo jijini Arusha. Pongezi hizo zimetolewa na kamati hiyo ya wilaya ilipotembelea uwanja huo kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama Cha Mapinduzi. Anayeripoti ni Korumba Babas, mwandishi msomi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, wajumbe wa siasa wa kamati ya wilaya pamoja na viongozi mlioandamana nao. Kwanza karibuni sana uwanja wa ndege wa Arusha. Nawasoma taarifa fupi ya utekelezaji wa miradi kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021 na 21/22. Utangulizi. Kiwanja cha ndege cha Arusha kinasimamiwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, kikiwa ni cha tatu kwa idadi ya miruko ya ndege na abiria baada ya kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Nyerere na kiwanja cha ndege cha Mwanza. Kwa sasa kiwanja kilikuwa kinapokea wastani wa ndege 60 na abiria 500 kwa siku. Kabla ya hapo tulikuwa tunapokea ndege 150 kwa siku na abiria 1200. Kila mmoja anajua madhara ya COVID kiuchumi, lakini tumeanza pick up baada ya kipindi cha utalii kuanza. Miradi ya kimkakati iliyofanyika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021. Mradi wa kwanza ulikuwa ni urefushaji wa barabara ya kuruka na kutua ndege kwa kiwango cha lami kutoka urefu wa mita 1640 kufikia mita 1860 pamoja na mageuzo yake turning paths, ili kukidhi mahitaji ya ndege aina ya Bombardier 400 Q series yenye uwezo wa kubeba abiria 75 na TR 72 yenye uwezo wa kubeba abiria 72. Barabara hii imerefushwa kwa mita 200, mita 150 runway 27 na mita 50 runway 09 kwa kiwango cha lami asphalt concrete. Ujenzi wa awamu ya kwanza ya maegesho ya magari yenye, huu ni mradi wa pili. Ujenzi wa awamu ya kwanza ya maegesho ya magari yenye uwezo wa kuegesha magari 250 kwa wakati mmoja. Nafikiri mlikuwa mnaingia pale mmeona yale maegesho ya magari. Ujenzi wa kisasa pamoja na ujenzi wa kisasa wa mfumo wa maegesho ya magari, automatic car parking system, kama mlivyoingia mliona tumejenga automatic car parking systems pamoja na auto pay na infrastructure zinazohusikana. Mradi mwingine ulikuwa ni ukarabati wa kiungo cha taxiway Chale ambacho kipo pale mbele, ambayo ndio main taxiway kwa lami, kikiwa ni kiungo kinachotumiwa na ndege kubwa kama Bombardier na ATR 72. Pia mradi mwingine ni ujenzi wa maegesho ya mbali hapa tuliko. Tunaita maegesho ya mbali kwa sababu yako mbali na ile present apron. Tunaita remote apron yenye ukubwa wa square mita 8915 pamoja na kiungo cha maegesho hayo pale taxi hiyo ambayo tumeiona chenye upana wa mita 7.5 na urefu wa mita 500. Vile vile tulifanya mradi mwingine wa ujenzi wa choo cha kisasa Visas Toilet pamoja na kibanda cha walinzi na maegesha ndege ambacho umekiona kiko hapo. Ujenzi wa barabara ya kuingilia kiwanjani New Airport Access Road yenye urefu wa kilomita 1.7 kwa kiwango cha lami. Ujenzi huu ulifanyika kwa kushirikisha halmashauri ya jiji la Arusha na tulishirikiana nao sana anzia kwenye design na wenyewe walifund huu mradi. Na nichukue nafasi hii sana kuishukuru na kupongeza halmashauri ya jiji la Arusha. Pia kulikuwa na mradi mwingine wa ujenzi wa barabara mbadala ya kutumiwa kwa ajili ya taasisi ya magereza. Tulikuwa nao tunatumia nao hii barabara pamoja, lakini tukawatengenezea barabara yao ambayo iko pale tunaita alternative magereza route kwa kiwango cha gravel.
Tuipongeze serikali yetu kwa jinsi ambavyo inajitahidi kuweka miundombinu ambayo ni rafiki kwa jiji letu la Arusha. Hili jiji ni la utalii na uwanja huu ni muhimu sana kwa watalii ambao tunawategemea kupata mapato ambayo yataendesha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kuendelea kuboresha kiwanja hiki maana yake tunaendelea kujenga miundombinu bora kwa ajili ya utalii wa nchi yetu, lakini kwa ajili yetu la Arusha. Sasa kwenye hizi changamoto mwenyekiti tumesikia hapa, nitaka tu moja watu kwa sababu tunaye mtu wa TANROADS atusaidie. Tumemsikia meneja wa uwanja anasema ile barabara iko ndani ya mita 70 na watu wa TANROADS wanahangaika nayo kuona namna gani wanaweza wakaweka kulingana na viwango vya kimataifa vya viwanja vya ndege. Sasa kwa sababu tuko naye hapa, labda tumpe nafasi naye pia tusikie kuna mipango gani TANROADS na changamoto hiyo ambayo imeelezwa na meneja wa uwanja.
Yes. Kwa majina naitwa Engineer Sunday Boys, ni project engineer kutoka TANROADS Arusha. Ya, ni kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto hiyo ya barabara kuwa karibu na uwanja wa ndege, lakini serikali imeshatenga pesa kwa ajili ya kupata mkandarasi wa kufanya design review kuanzia Ngarenaro Junction pale Shoppers mpaka kwenye makutano ya barabara ya bypass pale. Kwa hiyo barabara inahama na mchakato wa kupata consultants unaendelea. Nafikiri tumetangaza tenda jana, by next week tutafungua, tutampata consultants, kwa hiyo kazi itaanza immediately na ipo ndani ya ilani, kwa hiyo itafanyika muda sio mrefu.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Masawe, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arusha Jiji. Kwa kweli mimi nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali yetu ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika kwenye uwanja huu. Uwanja huu uko katikati ya jiji la Arusha, na kwa sisi ambao pengine tumebahatika kuutumia siku za nyuma na sasa, nimeona tofauti ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi inayoendelea kufanyika na tuwaahidi ushirikiano, lakini zaidi sana TANROADS kwa hiki walichosema wanaendelea na mikakati ya kuhamisha hii barabara. Basi mimi nafikiri waongeze bidii na zaidi sana kama inasogezwa kule mbele waangalie, kwa sababu kuna eneo pale linaonekana lilikuwa wazi lakini limeanza kujengwa. Lakini mnavyokuwa na mipango mkianza mapema kuwalati watu, nafikiri inapendeza zaidi ili kukwepesha gharama, ili pesa ya serikali itumike kwa namna inavyotakiwa. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana.